Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ukipita mitaani katika kila nyumba katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, hasa nikizungumzia katika jiji hili, ukosi kusikia matatizo ya ndoa ama ya mahusiano tu ya kawaida juu ya masuala ya mikopo kwa wanawake maarufu kama kausha damu. Wakina mama wengi wamenyang'anywa vitu, wakina mama wengi wameachwa, wakina mama wengi wamepata stress, wakina mama wengi hawajui cha kufanya juu ya mikopo hii maarufu kama kausha damu. Lakini kupitia jukwaa la wanawake Kinondoni wanakuja na tiba ambayo itaondoa matatizo ya kukopa mikopo hiyo ya kausha damu kwa wanawake wa wilaya ya Kinondoni, ambapo mwenyekiti wa taifa wa jukwaa la wanawake Fatuma Kange anasema kwamba tiba kamili ya kutibu mikopo ya kausha damu kwa wanawake wa wilaya ya Kinondoni ni kuanzisha mifuko ya SACCOS ambapo watakopeshana, na kubwa zaidi akimtaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam awe wa kwanza kuweza kuwapa mwongozo ama kuwakubalia juu ya kuanzisha mifuko hiyo, lakini kupitia bilioni 5.2 ambazo zimetengwa kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa halmashauri ya wilaya ya Kinondoni, na bajeti ambazo zinawekwa kwa kila mwaka ili kuwapa kipaumbele wanawake kuweza kuinua maisha yao kupitia SACCOS ambazo zitaanzishwa kuanzia mwakani. Huyu hapa mwenyekiti Fatuma Kange wa Jukwaa la Wanawake Tanzania akiwapasha wakina mama hao waachane na mikopo ya kausha damu na SACCOS inakuja.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tumekuja tunaomba haraka katika zoezi la dharura SACCOS ya wilaya itokee. Tutatokana na ule uchumi waumiza nini? Wanasema mikopo nini? Kausha damu. Nani amekopa kausha damu? Sione aibu. Wote nasikia magodoro yameondoka, vitanda vimeondoka, majiko yameondoka, hali mbaya, hatupiki hatupakui. Nani kafeli? Mwanamke, si ndio? Weka SACCOS. Tutakopesha si ile mikopo sasa. Tunakubalia? Tunakubaliana? Kwa hiyo mwenyekiti wetu atataka kuandikisha watu wote wanaoingia katika SACCOS yetu ya wilaya. Tumkabidhi mkuu wa wilaya tuzindue mwakani. Kwa hiyo mkuu wa mkoa utakuja kutuzindulia SACCOS ya wilaya mwakani. Azimio limepita lijapita? Tunaanza lini vuguvugu? Kwa hiyo tukimaliza kikao hichi, kikao kiundo, mwenyekiti akizindua mkuu wa mkoa sasa hivi, si ndio? Tutageuza hapa kuwe kamati. Kina mama oye. Kwa hiyo wanachama waanzilishi tutaandika majina, mratibu yupo, biashara imekwisha. Kina mama oye. Lakini tukianzisha SACCOS ya mkoa ya wilaya, tutaenda moja kwa moja Mheshimiwa mkuu wa mkoa utakapotuzindulia jukwaa lako mwakani, wilaya zote tutakuwa na SACCOS. Kwa hiyo utakuta na wanawake ambao ni mahiri waliojipanga na watakuwa sasa wanajua maana ya ushirika. Mheshimiwa, kinachokosekana hapa kwetu kama tulivyo ni mmoja mmoja, hatuna hata thamani. Kuchoka sana, kulala tumechoka, migongo inauma, hatuelewani, tunashindana, hatupendani. Uchumi wa mtu mmoja mmoja jamani hauna tija. Tumefeli sisi, hatujafeli sisi? Sasa kwa sababu gani mheshimiwa hatupendani? Hatupendani kwa sababu tunashindana kibiashara. Sasa matokeo yake tumeingia mpaka sasa kwenye urafiki. Watu ni maneno, hatusongi mbele, ni kushushana, kuzodoana. Kina mama oye. Kwa hiyo tunafikiri kwenye ushirika hata hayo tutayatibu, si ndio? Kwa hiyo sisi tunamuomba mheshimiwa sasa mwakani atatuzindulia vuguvugu la ushirika wa viwanda. Kwa hiyo tunamwomba mratibu na afisa ushirika watufundishe elimu ya ushirika wilaya ya Kinondoni, na dasi wetu atakuja kutufungulia masomo hayo.
Wakati Fatuma Kange akitoa darasa hilo kwa wanawake wa wilaya ya Kinondoni, lakini pia kamera ya PMTV News ikaweza kumwona huyu mwanamama mjasiriamali ambaye akionyesha biashara zake za viungo vya vyakula. Anaitwa Mam Spice ambaye anapatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam. Yeye pia amesema amenufaika na jukwaa la wanawake Tanzania juu ya kuwaendeleza na hayupo tayari kuona akikopa kausha damu, na hivi sasa anaunga mkono jukwaa la wanawake la halmashauri ya wilaya ya Kinondoni.
Huyu hapa Mam Spice akielezea biashara yake pia kupitia jukwaa hilo amenufaika.
Mimi naitwa Mariam Ali Kihelelo. Kwa jina la biashara naitwa Mamu wa Dar Spices. Ni mtengenezaji na muuzaji wa viungo vya chakula. Nina viungo aina nyingi mbalimbali. Nina tea masala, nina pilau masala, nina beef masala, nina fish masala, nina chicken masala, nina mchuzi mix, nina biriani masala, nina hiliki, nina tangawizi, nina karafuu, nina mdalasini, nina pilipili manga, nina kitunguu saumu ya unga, nina binzari nyembamba, binzari manjano, nina kokoa na vingi vinginevyo. Kupitia maonyesho haya ya jukwaa la wanawake, mimi nimenufaika kwanza kuongeza wigo wa kibiashara. Nimeweza kupata connections mbalimbali, nimejengewa uwezo na nimepanuka kiufahamu, nimepanuka kiutendaji kupitia jukwaa hili la wanawake. Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu wajasiriamali kupitia jukwaa hili, pale panapokuwa na maonyesho, umoja jamani siku zote ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Naam, hii ni PMTV News na tumekuletea leo kuhusiana na masuala hayo ya kuwawezesha wanawake kiuchumi kupitia jukwaa la wanawake la halmashauri ya wilaya ya Kinondoni. Tiba imepatikana, wanawake wote ambao wanakopa mikopo ya kausha damu, SACCOS zinakuja. Bilioni 5 zimetengwa kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana pamoja na wazee kwa halmashauri ya wilaya ya Kinondoni. Ripoti yako naitwa Juma Idi, mpaka time nyingine, kwa heri.